Ya 10 batu waliumia pale, na ile ile magharibi bakapita wanakamata ile village groupement ya Kaniola, alors que groupement ya Kaniola iko presque ya mwisho mbele uende, bakipita mwingine groupement na hesabu jina, banaingia déjà upande wa Mwenga na banafungula njia ya kwenda Shabunda. Ni pour kusema kama hii vitu ya macessez-le-feu havitusaidie sisi kitu par le fait que adui yeye kila siku iko na planifier kwa mataendelea, iko na kamata ma espace moma tuko emo comme habayasigner le vrai accord, bangali mu accord de principe, adui iko na possibilité ya kusema ke naweza kamata eneo fulani pour que siku tutaenda kunégocier nikutaniwe nilishajongea nishakamata espace ya kabambi. Kama tunashindana kule kutaenda ongea, batakuwa déjà balishapoteza, mi niisha récupérer espace ingine, parce que tuko leo vraiment cessez-le-feu kama gisi serikali ilibisema cessez-le-feu, cessez-le-feu, na commandant région wa commandant 33 3e zone de défense Pacifique Masunzu, mbele atoke mbele afanya remise et reprise ni mwelekea kumgombola, alienda nafanya document ya kusema kwamba FARDC haipashwi kubouger, FARDC na baalliés bake, c'est une lettre publique. Alisema FARDC na baalliés bake njo notamment bazalendo na force ya Burundi habana droit ya kubouger bande bapige maeneo ya M23, alors que M23 yeyo iko natupiga kila siku, na jana balifanya communiqué kwamba banataka toa basoda yabo yote presque mu ville ya Bukavu na Goma pour que baende mu objectif yenye bako nayo, alors que objectif yenye biko nayo ni kukamata maeneo, na anasema ke bakitafuta tu kubouger baende batupige, njo FARDC ibouge nayo bapige. Mais jana balipiga Kamanyola, hatukuona FARDC na bouger kwenda kupiga au ba M23. Donc ni controverse, usikuwe distrait. Au même moment tuko tunangoya kwamba serikali inaweza kutusaidia, kutupatia nguvu, kutuappuyer si batoto ya Uvira na Fizi betulirésister benye tumamtuko tunamwanga damu kila siku juu ya kudéfendre nchi. Balikuwa matractation, balikuwa na kukutana baone namna gani gouvernement inaweza kutoka kama ni ya transition ako naita gouvernement Suminwa deux. Gouvernement Suminwa deux toka leo usiku tulikuwa tunaanza waza, tulionaona maliste zinazunguruka, wakatuambia honorable Misara anaweza kuwa vice ministre, sijui Bitakwira anaweza kuwa ministre. Batu wakasema okay, kama ni hivyo anaweza kuwa ametukumbuka kidogo, hata kama tasahau Fizi na ya baba kwetu wakipita takumbuka hiyo Fizi nayo. Malheureusement gouvernement inatoka, hamuna hata mtu umoya wa Uvira, hamuna hata mtu umoya wa Fizi. Kisha watatuambia vraiment tunatupenda, bana reconnaître Kinshasa na yote tunafanyaga kweli. Eske ba ministre wanakuya hapa pia kutudanganya? Au président aliwasalimia, au président alisema anabapenda sana, mko wanaume, mko wanamke, mko ba jeune brave, mmefanya nguvu yote, mmerésister kuzuia ennemi. Vraiment anasema nibasalimie, anawapenda sana, atabashukuru. Atatushukuru sasa kunini? Alors que mu gouvernement ndoko na sisi tungejisikia tuko soulagé, bakamata hata ile infrastructure baipatie hata mtoto mmoja wa Uvira, bakamata hata ministère moja baipatie mtoto mmoja wa Uvira. Mtoto mmoja wa Uvira naye anaweza kusema aka kafranga kikaipatikana kwa ministère, ende ni investir Uvira, ni investir hata na Fizi, nifanye hata ka projet fulani kwetu. Tuko tunalia mabarrage ya mai hapa, mabarrage ma problème ya mausine ya maji hakuna. Nani atatukumbuka alors que ba ministre bote hakuna mtu mwenye alitoka Uvira na Fizi? Donc mimi nimekuwa kudécrier comme commission wala comme bia dunia, ninaona kama bwana Felix faut vraiment jiangalie sote ba conseiller yake au ye peke, kuko kitu kenye kiko nyuma ya hii vita, kuna kitu kenye kiko nyuma ya hii vita, parce que haiwezi wezekana mtu ambie tuendelee macessez-le-feu, batu baisha jitolea kusema kwamba tutapigana, tuko na nguvu, hamtupatii ruhusa ya kupigana, cessez-le-feu, cessez-le-feu kila siku, na mnanommer magouvernement zenu, mko mnatusahau wemu kila siku, mais mko mnanommer batoto ya mapasteur kwenye mnaenda
Mais gouvernement za zilipita mlikuwa umwe représentation ya watoto wa Uvira, hata kama alikuwa umoya, alikuwa wawili, alikuwa bwana Andre.
Ile gouvernement ile wakati wana Héritier Mbindo, Rubota alikuwa mu gouvernement Bitakwira, Rubota alikuwa, Bitakwira alikuwa mu gouvernement ya mbele.
Exactement.
Rubota alikuwa mu gouvernement yenye ilikuwa ni paske ilikuwa na dépendre na groupement yake yenye alikuwa nayo ADRP, ilikuwa ni maefforts yake, hawakumpatia, haikukuwa cadeau, hapana, hawakumpatia juu ya kusema no Uvira mumpatie Rubota quota ya Uvira, hapana.
Balimupatia sawa regroupement yenye ilikuwa na badéputés ku niveau ya Assemblée nationale, bakasema naye iko na badéputés wengi, na mumpatie ile, parce que regroupement yake ilikuwa inaeneza nombre ya badéputés wanapashwa kupata ministre, na yeye ndo alikuwa chef wa regroupement, akapata ile ministère. Haikukuwa vraiment quota au Uvira, hapana. Mais hii gouvernement il faudrait na sie tuone
Mais est-ce que ministère inakuwaka nagabuliwa selon maquotas ya Uvira, ya Fizi, ya wapi sijui Makolwezi au inakuwa au disons usaki tunasema est-ce que effort usaki tunafanya résistance inaweza kuwa critère inaweza tupatia ministère, bwana Andre vya Dunia?
muma. Ndiyo, kuna kwaka kwanza ile kuna kwaka kuko macritères ya mingi huko. Kwanza ile manombre ya badéputés kwa Assemblée nationale, ile hiyo inakuwaka ni critère kabisa, inakuwaka wanaangalia regroupement yako iko na badéputés ngapi kwa Assemblée nationale, wanasema non, huyu anapaswa pata ministère, parce que ndio macalculs wanafanyaka depuis wakati ya Kabila, wanafanyaka no yako mbili député, na ndio maana wanakimbiliaka wapate badéputés pour que baone kama watapata ma ministère, barécupérer na bingine, bapréparer ingine ma élection itakuya. Ile inakuwa critère ya kwanza. Critère ya pili inakuwaka loyauté, uangalie una eske mnakuwaka na chef bien, eske mnakuwaka bien. Sasa ile loyauté, eske si atukiprouver kama tuko nyuma ya Felix kwa kudéfendre budongo ya Uvira na Fizi isiingie mikono ya baagresseur ya M23, tulidéfendre. Eske leo tungipata kile wakati ya kusema non, na sie hivi M23 nakuya, basi kia kutusababu kesho na sie tuanze vita hapa Uvira, tufukuze na FARDC? Tulikuwa na possibilité, tulikuwa shafukuza FARDC ikukuwaka hapa, tungeifukuza, tunasema na mwe mtoke na M23 itakanyagaka hapa, hii inabakia fasi ya bazalendo, na sie kama tutaenda Doha na sie tuende tunégocier tupate na sie tupate, ingefanyikaka. Mais tulionyesha loyauté na dévouement kwa président wa république na kupenda nchi. Ndio maana tulisema hapana, si twende nyuma ya serikali, tusiende nyuma ya maadui. Ile hayo inaweza kuwa critère ya kutusaidia ministre hata kia kuniemelea mie, hata emelea mtu wa Uvira, mais kama tuko naye, mtamuita, mnamwambia tuko na problème ya mai hapa, générateur inauza $50,000, anaweza kujikaza na plaider ku gouvernement, inaonekana na inafanya kazi kwa intérêt ya population. Mais gouvernement itoke utuime mtu mwenye anaweza kutureprésenter mu Uvira na Fizi, mais uende kamata batoto ba pasteur uko unaendaka ombea Mungu njoo utie mu gouvernement congolais, ministre wa jeunesse et sport, ministre wa jeunesse, ce n'est pas normal.
Bwana Andre, muda uturuhusu kuendelea.
Mbindo ni vya nguvu sana papa, na ndio niko naambia bazalendo, Mungu atusaidie, muangalie mbele, tuko tunaenda wapi.
Exactement.
Haba ministre banakiaga hapa anakia kutudanganya, habakuye kutuambia kweli. Felix kuuvira hakuna attention particulière ya kwake. Naishia pale. Asubuhi njema, mchana wa baraka kwa watu wa Uvira.
Asubuhi njema kwako pia bwana Andre vya Dunia kupitia sauti.
Iribe, hatuna habari, hatuna habari. Wale bakahoko banaifika Mulamba, banaingia munjia ya kwenda Nzibira. Sasa pale kwenye ile ya aerodrome ilikuwa na ravitailler bazalendo na ba FARDC ilikuwa kumbe ile saa balituma drone kwenda kubombarder Kaniola na njo balifranchir kafika Kaniola na njo kushuka bakashukia Mulamba, bali attaquer front zote mon cher basi na njo njia ya kwenda Shabunda ile banaenda déjà Shabunda vile aseme maforce zote zilitoka Goma njo zilikuya huko, njo zilienda kamata kule basi. Nchi inaenda, Tshisekedi anamaliza film yake bona wenzake, basi njo ilikuwa espoir ya mwisho ile papa pale maanake ni débandade bale bazalendo batarésister tena, hakuna hata FARDC itarésister pale na Kamituga, kumbe batafika mwaiseme vile banafika Mulamba maake na Kamituga batafungula ile njia tu, njo vile rafiki yangu vitu vinaharibika vile na vinaisha vile, sawa sawa. Mtu wa pale ananiambia kabisa, ananiambia na confirm.
Jambo sana, jambo sana, tuko bien kidogo me kwetu mie vita inatomboka kule sana, vita inatomboka sana. Ba M23 bana progresser sana, make banakaribia fika kwetu, banakaribia fika kwetu. Njo mama ananiambia gisi bazalendo njo bashasimamia muhisantere ya pale kwetu, na njo vile banaambia batu yote batoke mu quartier, baende batoke kabisa, basibakie pale juu M23 inakaribia fika, inakaribia kamata Nzibira, M23 inakaribia kamata Nzibira. Mwaibu siku vita iko kwetu sana sana sana. Mamangu anasema iko na trembler, hajua ataende wapi, njo baishaenda sasa, banatoka mu quartier.
Banatoka mu quartier banaendelea ngambo za kushuka sasa kumapori kule njo kwenye banalala hii, habalale kunyumba hata habalale kunyumba, banalala kwa batu fasi zengine kwenye banakimbilia. Bazalendo banabambia gisi batoke mu centre, batoke mu quartier, bavide quartier, batoke mule. Sasa bazalendo njo bako wapigania pale na M23 ishasogea kabisa. Ndio habari ile, mimi sina hata furaha hata moja. Kwetu vita iko mingi sana.
Unasema
Na balisha bana Kaniola.
Yesu. Sasa na nyinyi mlikuwa wapi? Maki hakukuwa da kufro ile asubuhi.
Tunaona balisukuma njo pigana kule sana madrone.
Drone njo lipigana Kaniola.
Drone mon cher, drone ketu haki kusambaraza batu kwenye tuke tapigania utafungua chini.
Oh Seigneur. Basi. Oh, maki fro na wakilia sasa Nzibira vile.
Sasa tulisukuma raforo kule Kaniola je bakatuikila sana shida.
Pole sana. Hivi sasa mko wapi?
Tungali tu Mulamba mimi tuko shibote mweneo mmoja.
Make banasimamia sangambo gani?
Kule kwetu tulikuwa katuna ndio kipiko nao.
Yesu we. Pole. Masasi kingali kule aisha.
Za mingi make zenye ziafikisha na kata FARDC ilishapiga ligoti shini ligoti na ligoti ziko sawa tu.
Make hivi nawe sasa usha kwa kufro.
Niko na mbro hivi lakini tuna décrocher kwanza.
Sawa.
Jambo jambo, population yetu, population ya Nzibira, population ya Nyamarege, Mulamba, Luntukulu, Maziba, Mulambula na maeneo zingine zote, tunabambia, tunawapatia kwanza pole na tunabambia msiokope kitu, tuko hapa kwa ajili yenyu. Msiende mnahangaisha batoto, mko mnaenda mnahangaisha batu, batoto balali banahangaika. Sasa vile tuliona batoto banalala banahangaika, msiokope, tuko hapa. Adui alipata cha mtema kuni jana na tena mwai asubuhi tunamrudilia. Ile kusema sehemu ende mnahangaisha batoto, tuko hapa, tuko basoda ya gouvernement. Gouvernement natupatia mabunduki ya kupiga adui, gouvernement natupatia masasi. Haina maana kwenda mnahangaisha batoto, murudishe batoto kunyumba Nzibira, murudishe batoto kunyumba. Ni mie General Major Gasha Simba Wankutu, mwambie batu barudie, basiokope adui hata fikaka Nzibira na hata fikaka Nzibira. Maanake akifika Nzibira, maanake ni kusema hii nchi haina tena ba viongozi. Vraiment muturie, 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 muturie. Mie peke mimi nabisema vile. Asante. Na ujumbe muitumie bengine. Tuko tayari kupigana na adui mwanzo mpaka mwisho, mpaka Kabila apate haya na Kagame apate haya. Tunatumainia wakati tuko na rais wetu mwenye anatuunga mkono Tshisekedi Tshilombo, na shi hatutaokopa kitu, tuko tayari kupigana. Vraiment population msitupatishe haya, murudie maeneo zetu zote, tuko mwazo kisi zilikuwa. Asante.
Jambo kaka, habari yako bana, munashinda kule? Shi tunashinda mpebye, tunashinda mpebye, lakini vitu haviko bye tena mwainzi bila vitu vinavuruguka tena, inakuwa maalerte mingi mingi, batu kufunga bitu kuanza kimbia, aseme M23 ejideside mpaka leo ibane Nzibira baisha kwa mkaniola centre, baisha gabula Kaniola centre bote na bazalendo mbo asi balitafika na Mulamba me, lakini tena asi basoda bamwe bamwe ba FARDC baisha kimbia, manake tu vitu habiko bien, habiko bien. Sasa niko nakwambia tuko tu mu maalerte sai, hatujui twende wapi, tuguse kunini, tuache nini, njo ile. Sawa basi, magharibi njema, njo habari yeko ile.